Amesema hayo wakati akitoa shukrani kwa viongozi na wafanyakazi wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar na wafanyakazi wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana katika ofisi zao ziliopo Mazizini, wilaya ya Magharibi B. Amesema kulikuwepo na migogoro mingi ikiwemo mirathi, kuandama kwa mwezi, uongozi wa misikiti na ongezeko la talaka, lakini kwa mashirikiano mazuri migogoro mingi imemalizwa. Aidha, amewataka mashehe na viongozi wa ofisi hizo kutumia hekima na busara katika maamuzi wanayotoa ili haki iweze kutendeka.
Tumetatua migogoro mingi sana, mbali ya dhahiri iliyokuja, lakini pia siri vile vile tumetatua. Nchi hii ilikuwa na migogoro mingi ya kidini, mizozo kila wakati. Leo hii nchi yetu alhamdulillah ni tulivu, salama. Ikifika mwezi Ramadhani watu wanakamata vichwa, ya ilahi, mwezi utaandama mwezi ngapi? Kuna watu wanaandamisha mwezi 28, wengine 29, wengine 30. Mazogo ilikuwa misikitini zamani, lakini mbona kipindi cha miaka 5, 10, 15 sasa hivi hatujasikia jambo hilo kutokana na
Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi amempongeza Waziri Haroun kwa mashirikiano aliyoonyesha wakati alipokuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na kutaka kuendeleza mambo mazuri aliyoanzisha.
Na kwa kweli Mheshimiwa kaondoka kiutendaji wa kazi ya ofisi yetu. Sisi tuna haja nyote wawili, mawaziri wawili, mashirikiano yenu juu ya ofisi yetu na ndiyo yatakayofanikisha mambo yetu na kutupeleka mbele.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Hamis Juma Mwalimu amewataka wafanyakazi kuhakikisha wanaendeleza mashirikiano ili kuweka ufanisi katika kazi.
Kama vile ambavyo mwanzo tulipokuwa tukishirikiana katika nafasi zetu zile ambazo tulizokuwa nazo awali, basi na katika nafasi zetu hizi mpya tutashirikiana zaidi kuhakikisha tunaleta maendeleo ya kasi zaidi katika wizara zetu zote mbili.
Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.